Tuko na super MC, professional MC huyu Clemo, nimekwambia.
Ndani ya mjengo. Kwa niambia hiyo ndo kazi yake anaifanya.
Hiyo ndio kazi anaifanya, inamweka town.
Aha.
Abel, MC Abel.
Nashukuru. Sema, sema, sema.
Mambo vipi?
Mambo poa, siku nyingi tumepezana eh?
I know. Unajua nimekuona nikafurahia kweli.
Eh?
Kwa sababu nimekumbuka madays hizo
Ah, wewe bwana wacha bwana.
Na kabla kuje,
kwa
Eh.
mwenyewe anakusifia.
Wacha.
Anambia mbona lakini jamani Clemo iko na huyu jamaa hapa.
Aha.
Anamwambia kwani mmejua wapi? Anambia kitambo.
Tumejuana kitambo?
Kwanza Mombasani.
Kitambo sana. Yaani sana Clemo, nakwambia ukweli tena.
Kwa hivyo hizi mishu umezipiga kwa muda mrefu.
Sana mimi mwenyewe big fan wa Clemo hapa. Mimi namtazama sana kwenye mitandao pale.
Oh, really?
Huwa mkiposti sana, nipo na nyinyi sana.
Upo na sisi mno.
Sana. Ni vile tu mwende namba yako pia ulibadilisha, najua pesa zilizidi nini.
Oh.
Nice to meet you Ian DJ.
Ukwini ati ukwini ulimwingia.
Usiwe hivyo nawe, usiwe hivyo nawe Abeli.
Yeah.
Abeli.
Imekuwa miaka mingapi lakini?
I don't know, but I was telling Clemo kabla nije hapa mimi nilikuwa nakujua Mombasa kama MC.
Hebu sikiza. Imekuwa miaka.
Ukipiga na O'Neil.
Ah, siku nzuri zile yani kitambo.
But that tujai MC pamoja.
Itakuwa tabu. Itakuwa tabu. Umenihost mara kadhaa kwenye TV lakini
Ah, yes, tukifanya Groove, mimi sasa nafanya kwa TV Tukuza, yeye wanafanya on the stage. Kwenye Groove tunapokezana sasa.
hapo sasa, hapo sasa.
Labda kwa haraka haraka hivi muda gani kwenye issue ile MC umekuwa ukifanya?
Kama miaka 18 sasa.
Oh.
18.
Kwani wewe mwenyewe miaka ni ngapi mwana?
Uone mvi.
Mimi siogopi mwanamume, mimi tunatangaza tu.
Abel una mvi.
Oh, mvi.
Wewe wacha bana. Mambo ya familia haya, mambo ya familia bwana. Mvi huu ni mambo ya ukoo. Usikudanganye. Mimi na 30 zangu na 5 pale kwenye ninio, kwenye kipande changu niko sawa tu.
How are you though?
I'm good, I'm good. So good to see you.
Good to see you as well.
This is good to be here by the way. Angalia mwenyewe ndani ya studio leo. Sijui kama mamangu yasikiza. Ma, how do I sound?
Ngoja nikuulize, mara ya mwisho umekuwa kwenye radio lini?
Imekuwa miaka miwili sasa. Ni kitambo, ni kitambo sana.
Kama kutangaza ama kwenye interview tu.
Nilikuwa natangaza.
Ulikuwa unatangaza.
Lakini nilikuwa online, kizungu kilikuwa kingi basi.
Wapiga zungu wewe?
How you doing, ladies and gentlemen? You're listening to Abel the MC and this is your show.
Ah, na.
Remember to tune in every Wednesday from 6 to 7 and we'll be chilling out with DJ Ian on the ones and twos.
Peleka spice huyo. Peleka spice huyo.
Moja kwa moja, moja kwa moja.
Eka huko ndani.
Mambo kama hayo, chachisha chachisha tu ndani yake.
Nzuri. So kwa watu ambao hawakufahamu, labda tu wapatie a proper intro.
All right.
MC Abel ni nani?
Hey, ni nani? Mimi ni kijana wa Mzee Opio nambari ya kwanza. Nimezaliwa na kulelewa Mombasa, nimekuja Nairobi kusoma nikajifungia humu humu. Nimefanya kazi na TV, radio, pia nimesomea wanahabari lakini upande wa umeneja. Media management ndiyo background yangu.
Oh.
Na hivi karibuni ama ni juzi juzi niseme, nilipata chanzo ama fursa ya kuchapisha kitabu. Mpaka Kiswahili chanipoteza. Nilipata fursa ya kuchapisha kitabu cha kuhusu ma MC. Mpaka hapo nimesema vizuri. Nimesema vizuri.
And congratulations.
Thank you very much. Asante sana.
Mmefanya kitabu, mmeandika kitabu na Dr.
Na Dr.
Ofweneke.
Ofweneke, Very close.
You guys are buddies?
Yani sana. Wanaitwaje? Hebu Clemo niambie kwa Kiswahili tunasemaje?
Washikaji.
Si washikaji vile. Godfather ndio nani?
Umeogopa?
Godfather wa watoto ni nani?
Godfather.
Oh, when Godfather Dr. Ofweneke?
Oh.
Really? Ah, you guys are close basi.
Yeah. We are very close.
Wewe ndo godfather wake.
Yeah, Godfather wa watoto wake.
Wa watoto. Wa watoto, eh.
Oh.
Ana mabinti watatu warembo sana pale.
Basi wana
Wow. Then you guys are close.
Very, very.
ukaribu.
Sasa kitabu kinaitwaje?
Inaitwa Art of MCing. Kitabu ambacho kina mafunzo tu kidogo, kina uelekezaji kidogo, kimetuwezesha kufanya angalau MC ionekane kama kitu professional pia. Kwa sababu mara kadhaa tumekuwa tukienda sehemu sehemu, alafu unapata kwamba watu wanasema nyinyi ma MC mwasema sana, nyinyi ma MC wa mnaharibu, nyinyi ma MC.
Yeah.
Imekuwa kitu cha kikundi ambacho kinaharibika baadaye. Lakini kwa ile sababu ya heshima ambayo tunataka kuleta katika nyanja hizi za MC, tumeona ni bora tuandike kitabu. Mungu akitujalia pengine tutajuaje miaka mitatu minne down the line pengine kitakuwa considered kama kitabu cha communication ndani za shule, na tunatamani kitu kama hicho.
Ah, nice. All right.
Wakiweza kukiadopt kitakuwa kitu kizuri sana.
Hujatuletea kitabu, sijaelewa.
Yani nawaambia, acha niwaambie kaka zangu, yani na dadangu, ni vizuri ukiwa mwandishi ukiwa umefunzwa. Hakuna aliyetufunza kwamba kitabu ni full time kazi mwanangu, full time kazi.
Hivi kwa kuja kwenye hii media tour tayari hiyo kitabu unafanya uwe nacho hivyo.
Ngo chacho. Yani hata nikwambie, I'll send you a signed copy.
No, I really appreciate that.
Definitely send you guys a signed copy.
Hata tutanunua.
By next week I'll definitely send you guys a signed copy.
Clemo utanunua.
Ni hela ngapi jamaa? Ni hela ngapi? Tegemea na hela.
Shilingi 500 tu, shilingi 500.
Ah, shilingi 500 tanunua.
Clemo shamba Nikisikia tutanunua.
500 tutanunua. 500 ina shida.
Ashajisemea, yani nimewasemea kwa jumla nyote.
Ay, ashachoka. Ay, kwa zile za hey, nani amesema tunanunua jamani?
Unajua kwenye picha zile ambazo tulituma pale tulipo launch kitabu, jamaa ameona kitabu kikubwa, ile ni mock up tu. Kitabu chenyewe ni kidogo, page si kitabu kikubwa kile, basi ninakiandika miaka 18, nitaandika nini?
Oh.
Nitaandika hadithi za watu.
Ndo paka uje kuandika kitabu inaonyesha kuwa una mapenzi sana na hii shughuli MC.
Sana sana sana. Unajua saa zingine ukijiangalia kwenye picha ama pengine kwenye video huwa hujijui. Lakini pile unapojiangalia ndo unaona kwamba kweli hichi kitu nakipenda.
Yeah.
Kwa pengine ni kwa urahisi, wewe kama vile kuamka Clemo na kuja kwenye redio pengine kwako ni kirahisi sana. Lakini mtu mwingine akipatiwa hii fursa inakuwa ngumu. Sasa vile huwa naenda naangalia kwenye picha nini, unaangalia unapata do.
Yeah.
Na ni kweli kuwa napenda hizi nyanja. Napenda sana kuwa mbele ya watu, napenda sana show ikiwa nzuri, napenda sana tukilumbana na watu, napenda sana ni tukishikisha vile wanavyosema, yani kuwe kuna mbwembe ma DJ na nani ma MC, yani kuko sawa kila sehemu.
Kuchachisha.
Napenda sana hizo nyanja.
Ni kitu ambacho umekuja kushtukia ukiwa mkubwa ama hata kuanzia utotoni uko una
Kuanzia utotoni nakumbuka tu mamangu, babangu walikuwa wanatusukuma sana sababu tumezaliwa kwa familia ya waimbaji ambao si semi kwamba si professional like recording artist, but ile kuimba kama familia. Nimezaliwa kwa familia ya SD ambao kule tunaimba na sauti peke yake.
Ngoja, SDA.
Waelewe?
Tupigie ile.
Tafadhali.
Ah, kusiwe hivyo Abel.
Imekuwa miaka 10 tangu niimbe. Imekuwa miaka 10. Basi iwezi yaitwa vibrato, we nalo itakuwa ngumu.
Yaitwa vibrato.
Sasa kulelewa pale imekuwa inanipatia fursa ya kusimama mbele ya watu. Alafu hapo ndo kuanza kunipinda pinda kwenda chuo shule ya upili sasa. Tulipoingia shule ya upili tukagundua tunaweza kufanya drama na nini na mambo kama hayo. Nikatoka kuingia chuo kikuu, ndio mara yangu ya kwanza kupanda kwenye stage kama MC, na ilikuwa fiti sana sababu nilimwiga sana Kingwendu. Wamkumbuka Kingwendu?
Yeah.
Kingwendu, ha mwanangu basi huyu amejishibindua hivyo sasa.
Ah.
Ilikuwa mambo yangu sana pale Mombasa 205 pale. Tukasumbua sana Alliance Française Mombasa, tukasumbua. Miaka kama miwili mitatu budangu akaniambia wewe hutasoma wewe.
Maana ngwendu ngwendu huu.
Ngwendu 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 kwaju. Unajua Mombasa. Nenda kwa Ngwendu lile school, yani nikaja Nairobi. Nakumbuka DJ Leni ya mjamaa mmoja wa nguvu sana kama unaweza kukumbuka.
Ah, DJ Lenium Doctor.
Nasema DJ Leni mmoja wao wa wale watu waliochangia sababu aliingia kwenye ofisi za Groove akasema kuna jamaa Mombasa itakuwa nzuri mkimjaribu. Alafu sasa nikapata chance kubwa kabisa, sisi ndio tulikuwa the first official Groove Tour MCs pamoja na Anthony Ndiema ambaye Anto natumai wasikia bwana.
Yes. Ako locked. Ako locked. Anto.
Tulikuwa wa kwanza kabisa na O'Neil nakumbuka alitufungulia, tukakuwa na Anthony Ndiema. Kuanzia hapo mambo yamekuwa anapanda shuka, lakini wapi bwana, lazima tungangane nalo nalo ndio sema mpaka kieleweke.
Mpaka kieleweke. Nilikuwa namueleza Clemo, unafanya wakati una MC. Unajua MC wapo tofauti.
Kweli?
Wewe unaifanya kwa urahisi mno. Utumii nguvu nyingi.
Ukweli?
Utumii nguvu nyingi Abel. Ina flow, it makes it look very effortless and flawless. Kazi nzuri sana.
Nashukuru, nashukuru.
Ebo.
Naam.
Watu wanakutanga Ebo.
Basi Nairobi basi watu wamebadilisha badilisha, wakanibatiza, wakanibatuza, wakanifanya maneno. Do! Mara Abel, mara hi Abel, mara Abel, mara yani mambo.
Na hao watu wa kike hao.
Hata wanaume basi. Hi Abel.
Ah, lakini ulivyobana sauti mara ya kwanza ilikuwa ni wanawake sana sana.
Abel. Sipo na basi ndio nzuri ama wataka niitwe na mandume tu.
Ngoja, kazi ya UMC na kufanya unakuwa a favorite. Ni wageni wanaokupenda sana, kina dada ama wanaume ama kwa ujumla tu?
Mimi basi wanaambia watu wanadhani nadanganya. Mimi kupendwa ndio kusema nini? Kwa kuwa wale ambao useme nimepatana nao kwenye viwanja ni watu ambao pengine kikazi sana sana. Mimi hii bahati ambao watu wako nayo sijui wanatoka wanapendana yaani basi mimi nikataa hivi.
Umekataa?
Hawaminiki, yani watu wanajua tu Clemo basi. Wanajua ile jamaa kuangalia na jicho hivi. Sema huyu mjanja huyu.
Ah, unajua
Yaani unaenda kumsalimia mtu basi hata kata kumwambia una gwanda zuri, ndio hivyo. Hata kusalia yani ile like hi hi thanks thanks. Yani waharakishwa yani.
Wanakuogopa ama?
Sikuogopwa, ni sijui ni shauku, sijui sura yangu iko vipi, sijui sijui yani, lakini nasema sawa tu.
Unaona kwamba wanaona we player.
Ushaelewa? Wana ujanja yani kama kuna mjanja huyu.
Si labda wewe ni mjanja.
Huyu mwanamume mjanja huyu.
Wanatapelwa mapenzi.
Si labda ni
Ndio tapeli.
si labda wewe tapeli jamani Abel.
Jipya hilo tutapeli mapenzi.
Mbona yani nini to explain mbona
Jipya hilo. Sielewi, lakini ni vile tu sawa tunayo tushaamua tukasema twende nalo.
Aya, ngoja pale Mombasa unasoma wapi?
Mombasa nimesoma Dija Primary pale Kisauni. Alafu nikabanduka nikaenda Kisumu. Nimepiga raundi. Nikaenda Kisumu pale kwenda kufanya Bondo Boys.
Iko ndani juu ya plateau moja hapo. Alafu ndio nikakuja na nikarudi Mombasa kuanza chuo kikuu, hatukuwa na vyombo, nikabidi wanilete tena Nairobi.
Yeah.
Sasa nipate vyombo, alafu ndivyo hivyo mpaka leo.
Shule vipi?
All right.
Kitabu kwa kinapanda ama ilikuwa ni ile tu?
Ah, mwanangu nisikudanganye, lugha nilipenda.
Lugha.
Hesabatia pale ilikuwa ngumu kama mawe. Chemistry ilikuwa shida. Biology angalau ilikuwa ni maandishi maandishi.
Na sijui kwa nini huwa imetukataa hiyo maneno.
Sasa kuna wengine wazuri, hisabati kidogo.
Watu wa kuongea. Hisabati nani Clemo alipata ngapi kemia?
Hebu sema ili kupata ngapi? Basi alafu basi mwaka wetu wakakosa kuleta ile kitu inaitwa titration. Wakakosa kuleta titration.
Na hiyo ndio ulikuwa ume?
Hata yani nikamshukuru Mungu sema nakwambia si ndio hivi Mungu ulijua mole concept itaanguka kama mawe. Hakukuwa na titration. Ilikuwa nzuri ile.
Yaani mtu ambaye amefanya communication. Na ndio imemshika amekolea vizuri. Hisabati hatupo.
Lakini sikudanganya, lugha naye Mungu alitupatia.
Lugha nayo tupo vizuri sana.
Walisema we have an ear for language.
Unajua Mungu naye akupi kila kitu. Tuko na mgeni wetu in the house ambaye ni Super MC.
MC Abel.
Hapo sawa kabisa.
Inspirational Wednesday. Get connected. Get inspired.
Tukaa tumeachia sasa pale umekuja jiji kufa kwa masomo ya chuo kikuu. Had you started MCing back then?
Yeah, in Mombasa.
Okay.
Yeah, Mombasa alikuwa nimepiga kazi pale sana, Alliance Française Mombasa.
Nataka unipatie experience yako ya kwanza ya ku-MC ilikuwaje na ilikuwa ni event aina gani?
Ilikuwa kwanza nilirushwa kwanza jukwaani, ilikuwa brother yangu mkubwa aitwa Enos. Alituambia tu, oya vipi, njoo tuende. Mambo yetu Mombasani. Nikafika, shati langu pale nimelipiga pasi leupe nakumbuka. Akaniambia jaribu. Aliyekuwa kando yangu ambao nadhani alinisaidia sana anaitwa Caroline Momanyi.
Caroline unamjua?
Wamjua Momanyi?
Nini YCC pale.
Pale vizuri sana. Dem mmoja alikuwa shupavu sana, alikuja akatulia tulia mambo ya MCing, lakini yeye ndio mmoja wa watu ambao alinisukuma, akanielekeza, akaniambia usifanye hivi, usifanye hivi, fanya hivi, ukiingia fanya hivi, kaa hivi, zungumza hivi. Watu wengi hawajui kuwa ni demu kwanza ndo alinifunza haya maneno ya.
Carol alikuwa vizuri.
Alikuwa mzuri, lakini wakumbuka alikuwa vizuri sana.
Alikuwa vizuri. No, I remember her because kuna zile alikuwa ha MC, nikaa nimesikika Ukunda. So I would do this, especially the NGOs. But she was very good. She even went for MTV ile.
Ya Coca-Cola.
Ilikuwa ni MTV.
Yeah.
MTV, VJ.
VJ.
So kulikuwa na kitu inaitwa MTV VJ.
VJ. Yeah. Alikuwa among the finalists pale.
Yes.
Nakumbuka alikuwa almost top 3. She was very good.
Nice.
And she still is, by the way.
She does sing?
Yeah, actually I think she moderates for corporates nowadays.
Ah, nice.
Yeah. Jamaa mmoja mzuri sana.
Sawa, tuendelee.
Kutoka hapo tukaenda.
Hebu.
Sifia mtu.
Sasa nimsifie mwalimu wangu bwana.
Sifia mtu kabisa.
Acha nimsifie mwalimu wangu. Mpatie, wazungu wanasema give them their flowers while they are still alive. Tumsifu saizi. Tukatoka pale tukaenda, tukaja sasa Alliance Française, ndio pale kwa kwanza kuliniruhusu mambo kufanya mambo yangu. Tulifanya kazi za bure sana. Tulifanya kazi za bure sana sana. Nakumbuka kuna pastor fulani akaniita, harusi yangu ya kwanza ilikuwa Mombasa, nimepiga jikoti langu la corduroy pale.
Halo.
Nikang'ang'ana, nikang'ang'ana, sijui mbele, sijui nyuma.
Na joto.
Tukafanya mambo ya kingwendu kingwendu tukamaliza, akaniambia nakutumia pesa. Nilikuwa na jamaa kama mtu 5 hivi. Nikamwambia bili pale Bob's juu yangu, twenzetuni.
We.
Basi unajua pale kwa itwaje pale toa tugawe pale tuchuda. Kapanda kile kilima kufika pale juu nasikia ting ding. Shilingi 500.
Kiangalia.
Mkoto 5.
Mwanangu.
Mwenda Bob's.
Nenda zetu Bob's. Unajua nishaahidi pale wanaume. Na aibu langu na bitwa hilo waliona pale. Nikamwambia oe, jamaa itabidi basi walipie fare. Tukifika town kila mtu azikache, kila mtu aende kwao. Naambia fare mimi nitalipa. Bob's mtajipeleka.
Ulikuwa tarajia pesa ngapi?
Mimi hata sikuwa basi tulikuwa hatujazungumzia hela, hatujafanya lolote. Nikamwambia wewe, tukifika mimi mambo shwari, mambo juu yangu jamaa twenzetuni. Pale kilima tu kile cha Twatugawe ukikipanda hivi. M-Pesa iliingia na fujo. Na fujo.
Mlikuwa mjakubaliana ni hela ngapi anafaa kulipa?
Hata unajua ni pasta mtu wangu, mimi najua huyu mtu wangu wa ndani amejua kazi tumepiga tangu saa 4 mpaka saa 11.
Anajua kile ambacho
Uelewa? Mimi najua kitita chaja bahasha nono mwanangu. No!
MC anasema M-Pesa iliingia na nguvu kuliko kawaida.
Na nguvu. Alafu unajua ulikuwa na vile vijibambi, vile vijisimu, vijinoke vile vidogo vidogo vile. Basi mimi kaingia nikasema, na
Ndio hiyo sasa.
Ndio hiyo.
jamaa Bob's leo mimi nafunga gate. Kani surprise pale ilikuwa moja ya nguvu. Nilipotoka pale ndo sasa nikaanza kucharge, lakini ilikuwa sijui pia.
Ngoja. So nataka kuelewa at what point ndo unaamua Abel kwamba mimi now I want to be a professional MC.
Yeah. All right. Nikifikiria vizuri Kutokana na vitu ambavyo tulikuwa tukifanya, vitu ambavyo vinachangia, kimoja kinakuelekeza huku kwingine. Tulianza kama vile ilivyokuja, nikuja skuli, mambo kama ya media ndio kitu tulichokisomea. Tukatoka hapo tukaingia radio, nimefanya radio muda fulani, nikaingia TV. Hey, ina kazi hiyo nayo mwanangu, napamba mambo napamba. Asalala.
TV.
Pamba.
Kinyozi kinyozi basi, wewe unasema kinyozi.
Uzi.
Wewe na kinyozi masweba hivi.
Unashinda hapo kila.
Hivi mwanangu. Unajua ni kila wiki. Wewe basi pale nzii kwenye kichwa ni nzii kila na mitaulo, vijitaulo, vijimotomoto kila wiki na pamba nyepesi nyepesi, tunaona kwenye TV. Sasa kutoka hapo ndo nikagundua wengine wanalipwa. Kuna watu wanalipwa na wanalipwa vizuri. Mbona si mimi?
Oh, yeah.
Mbona wanalipwa na watu wanalipa bili nini? Nikasema sawa.
Yeah.
Lakini 2020 corona ilipopiga ndio tulijua kweli lazima tufungue njia zingine za kutafuta hela. Sababu pale 2020 ilituonyesha kwamba hatuwezi kutegemea mlango mmoja ama njia moja ya kula.
Sababu hapo sherehe zilikuwa zifanyiki hiyo time.
Mwanangu, sherehe hakuna, sherehe hakuna lolote. Si harusi zile ambazo zilikuwa zina elfu elfu kadhaa za Jumamosi, harusi kwenda, watu wakakata budget zao.
Ndo hapo
kampuni zikazuia events, zikasema hakuna mambo.
Kukawa kuna kujumuika.
Hakuna kujumuika. Unajua sasa sisi kwetu twala watu wakijumuika. Watu wakija nasi twaja, ushapata hela nazo, lakini sasa ndio tukuja kugundua hapa pengine itabidi tufungue njia nyingine.
Okay.
Lakini nashukuru kwamba kuna wale tuseme tuwaite corporate clients ambao bado wametuamini, wanasema huyu nikimuita sina hofu, atakuja anafanya jambo.
Okay. Abe sasa.
Naam.
Ukasema kwa hivyo 2020 when it came kidogo unasema kwamba pale ndio kabidi ufikirie mara mbili mara mbili.
Hapo ilibidi ufike mara mbili. Ndio hapo sasa tukaanza kuandika hicho kitabu. Tukaandika hicho kitabu, nakumbuka kama chapter 1 na 2 hapo Akothee mwimbaji alilipia watu kadhaa ufanikia wafundishe kwenye mtandao.
I remember that time.
Yeah, so part of what he taught online is part of the book. Tufanya chapter 1 na chapter 2 akiwa pale alifanya kazi nzuri sana Akothee na Yeah, aliita watu, alikuwa na kama watu 100 na 100 kwenye online live pale, akafanya session moja nzuri.
Wafundishe ku MC.
Jamaa walitana hapo akachukua notes, mimi pia nikachukua notes tukaziweka kwenye kitabu. Nikamwambia oya, itabidi tuandike kitabu. Unajua pia muda unaenda. Sasa niliambiwa kwamba kuna vijana wanakuja hapa nyuma, vijana wenye nguvu, wanaweza kukata rumba kukushinda kwenye harusi number 1. Ikifika pale corporate wanazungumza lugha zaidi ya wewe. Yaani watu vijana wamekuja wengi wengi, lakini ni nini ambacho unaweza kuachia watu ambacho watakukumbuka nacho, ama si hivyo ni kipi ambacho utakachokifanya kilete kitu kama order pale kwenye nyanja nyanja pale. Unajua kama vile nyumba ukiingia ni stima utawasha kwanza, yani kuwe na order fulani, kwa kuwa mmoja wetu akiharibu ni hivyo.
Yeah.
Sana sana huwa ni vile nilivyoeleza pale, ni nyinyi ma MC, ni nyinyi ma MC. Yaani sijui kwamba Clemo ana kipaji tofauti na ni mzuri kwa kitu fulani, lakini kwa kuwa pengine ilikuwa na experience mbaya, kwa sababu nyinyi nyote nimeweka kwenye kikundi moja, naambia nyote Arabu ya Nazimbovu Arabu ya nzima, nyote nyote nyinyi siwapendi.
Kundi moja. Nataka tuchukue break tuende kwa ninio matangazo, alafu tukirudi umetaja kitu hapo of which najua happens. Umesema kwamba MC saa zingine unaweza kuongea lugha ngapi?
Yeah.
Especially if you're doing a lot of corporate, international gigs.
Corporate, yeah. All right.
Yeah. Nataka uje utueleze kwako wewe labda lugha unazozungumza ngapi? Ushaikosa gig kwa sababu ya labda lugha labda international gigs, vitu kama vile.
Lugha.
When we come back, umepiga kama shows ngapi? If you would have kusha count.
Hata najaribu kuhesabu hapa, ni nyingi. Ni nyingi.
Ndio hizo umeandika hapo? Ama nini?
Ni nyingi. Yani hata hii ni profile imeenda kuangalia vile uliuliza ni kampuni gani imefanya nazo, nikagundua hata zingine hazipo hapa. Tumepiga show, tumekuwa Uganda, tumekuwa Rwanda. Tanzania napatamani sana. Tumekuwa Zambia. Na wapi tena? Tumekuwa Mombasa.
Of course.
Tumekuwa Nairobi sana. Tumefanya vitu sana Nairobi.
Okay.
Na kuna mtu pia anataka kujua ushajipata kwenye stage pale vile unapata una MC lakini watu hawakufeel.
Kuna siku zingine huwa kumekauka. Kuna vile kukavu, yani kumekataa yani.
Kukavu.
Watu wamebweka kabisa, wanashindwa huyu anafanya nini hapa?
Yani watu wewe fanya nini? Hebu kwanza yani huwa ni hivyo tu. Kwanza ilikuwa mbaya zaidi tulipokuwa tunafanya vitu kama groove. Ilikuwa saa nyingine ukipiga jicho kuna kikundi cha watu hapa tu, kikundi kimeuma ndimu, kikundi tu. Watu elfu na watu wameinua mikono. Lakini kuna kikundi hapa, kuna watu tu hapa wanaharibu kabisa. Wapo tu hapa. Alafu kwa ubaya ni wako hapa, si wako mbali.
Unaona kabisa.
Watu karibu watu 10,000 wamejaza stadium imejaa, lakini kuna kikundi hapa mbele kando yako hapa. Mungu wamebonda pale, alafu anakuambia toka. Nakumbuka tukienda Kisumu, jamaa walikuwa wameuma ndimu, wamebeba chupa.
Na pale wanaweza uma.
Mm. Eh?
Beba chupa jamani, kwa beba chupa ilikuwa ya kwanza tukifanya Rose Muhando tour. Ilikuwa ya tour yake ya kwanza. Wakati huo Rose Muhando big deal.
Nishakwambia mambo ya Rose Muhando. Alikuwa akipiga show, akianza kufanya show, inaitwaje wale mabouncer inakuwa ni
Uh-huh.
Ni balaa,
balaa.
Uh-huh.
ilikuwa noma sana.
She was like crazy, that girl.
Tulikuwa Rose Muhando tour, tumeingia, tumefika pale, jamaa wamekuja wakakuja, unajua kiwanja bure, kila mtu anaingia, saa chini nini, kitambo hiyo bado.
Yeah.
Jamaa walikuwa pale wamesimama pale mbele, alafu wanakuambia toka, na mtu ambaye anakuambia utoke, beba chupa kwenye mkono.
Oh, auto eh.
Ushapata? Ambeba chupa. Uzuri hawakurusha.
Eh.
Uzuri tu Mungu tusema ni asante.
Ulitoka sasa, maana unaamua toka.
Hawakurusha. Lakini Kisumu nyumbani nazungumza Kijaluo kidogo.
Ah, oh.
Ushapata?
Oh.
Lakini toka, nakumbuka sitasema majina. Huyu msanii alikuwa pale kwenye jukwaa. Tukikuja anamwambia toka, tumekuja kuona Muhando.
Mm.
Ah, huwa wako hivyo.
Tumekuja kuona Muhando. Toka bwana.
Kuna siku
Basi baba amebeba chupa hivi. Yaani kijasho cha kutoka, hujui ufanye nini. Client naye yuko pale akwambia, hey, zuia zuia manage.
Manage! Manage!
Unajua wewe mbebo uzuie. Rose Muhando ndo amechukua aero yuaja.
Control, control.
Si ndege hizo time kakangu.
Eh.
Ilikuwa yuko aero, yule kama 45 minutes nyingine yuko barabarani.
Unaangalia chupa ndo ile.
Huyo msanii aliye kwenye stage yuambiwa toka bwana. Wewe si Muhando. Wapi Muhando?
Wajua umesema hivyo na ni ukweli. Wajua namwamini kwa nini?
Eh.
Tushaenda Radio Maisha, tulikuwa tumeleta Johnny Junior pale Kisumu.
Uh-huh.
Sasa Sibora anapiga.
Uh-huh.
Sibora ameingia na rumba. Toka bwana. Tunataka Johnny Junior. Ah, basi wajua ilikuwa si mchezo, haikuwa mchezo.
Uh-huh. Oh.
Ilibidi Sibor akusanye.
Oh, hajui jokes.
Na Johnny Junior alipanda saa 1:30 kwa stage.
But
Kucheka tutacheka. Jokes tunajua jokes. Lakini jokes na starehe yetu.
Mwende Macharia here.
Bana Clemo 254 hapa hivi.
Na MC Abel ambaye anatumaliza na stori zake.
Mm.
MC Escapades. Unahitaji uandike sasa kitabu cha nini MC Escapades.
Ni nyingi. Ni nyingi, muulize O'Neil na Leni ya Matulipwe.
We.
Unaingia kwenye show unamaliza, huna fare, alafu promoter anakimbia ama yule aliyekuita anakimbia kiwanjani hamna. Nadhani ma DJ ndio mnapitia.
Hii ndio zaidi.
Iya, nadhani mnapitia.
Hawa ndio mambo yao daily.
Mnadhani mnapitia, watu wanapitia huku nje.
Sasa uliomba ukasema nguo uvalishwe, sijui nini.
Ukamaliza tukasema Hata siku hizi ndio watu wanaanza kuomba nguo. Kitambo walikuwa tuombi nguo.
Oh, mwenda hivyo hivyo.
Kitambo ni zile zako, hizo zako za nini, zaitwaje pale Kongowea.
Mm.
Wazipiga hivyo hivyo mwanangu.
Oh.
Ni vile umezimachisha tu alafu waka vizuri.
Eh.
Waingia pale unamaliza hata nayo unatoka. Siku hizi watu wanaomba nguo, kitambo tulikuwa tunaomba nguo bwana.
Niambie, MC mzuri ni yupi? MC mzuri.
Mzuri.
Qualities of a good MC ni zipi?
Leo mbona umeniweka kwenye spoti, lakini acha nijaribu. Ya kwanza, anaelewana na aliyemleta. Aliyemleta kumaanisha kama uko kazi, yule aliyekuleta kazi anakufahamu.
Client wako sasa.
Mnaelewana na client vizuri sana. La pili ni mwingine ambaye anaweza kuread crowd haraka sana. Kumaanisha kama mambo yanaenda yasivyo ndivyo. Sana sana kama ukijua test kubwa kabisa kwa MC yote, nadhani mimi kwangu ni harusi. Watu wengi wao hawaipendi, lakini test kubwa sana ni kwa harusi, kwa sababu pale nasema na narudia kwamba kuna emotions nyingi pale sana.
Yeah.
Harusi ni ya wawili, lakini wazazi pengine utapata wameweka mambo yao mengi pale, wameweka hela, wameweka emotions. Utapata kama wazazi hawakuoana, kwa maanisha hii ndio harusi yao ya kwanza. Pale emotions ni nyingi sana. Kwa hivyo mimi MC mzuri wa kwanza pia anaelewa kilichomleta. Wa cha tatu ni yule ambaye, cha tatu ni yule wa kwanza kabisa anaye keep time. Kama wewe ni MC na keep time inakuwa noma, inakuwa ngumu kusukuma program, kusukuma kazi pale. Nadhani hivyo vitu vitatu. Alafu cha nne ambacho cha mwisho na muhimu ni MC ambaye anaamini Mungu.
Ah.
Haijalishi uwe vipi vipi, wewe mpende Mungu wako. Uwe Muislamu, uwe nani, wewe kuwa mtu wa imani. Hizi kazi za sanaa zinataka imani sana.
Kwa nini unazungumzia na unaongeza msisitizo hivyo?
Usipokuwa makini unapata huo mtu anajipoteza. Na nasema hivi kwa kuwa nimeona ni wengi ambao wamekuwa pale. Unapata kuna kitu kingine ambacho watu wanadanganyana kwamba kinaweza kuchangia wewe kufanya kazi vizuri zaidi. Lakini ukiangalia talanta unayo wewe haiko kwenye chupa, sigara, pombe, kitu chochote haipo hapo.
Ah.
Uongo ambao tumeambiwa ni kuwa tukitumia hivyo vitu tunakuwa zaidi. Ushapata? Hii talanta kama ya Ian haipo popote, iko ndani yake tayari. Ipo ndani yake, yani ilikuwa tangu jadi. Kama huwezi kucheza mziki huwezi. Ushapata?
Hata unywe nini, uvute
Hata unywe nini.
Hauchezeki.
nini.
Na sana sana unapata watu wengi ambao wanavyofanya hivyo huwa wanaenda kwenye kazi alafu wanalegeza.
Na tumefanya kazi na watu wengi, alafu unapata kama nakumbuka kuna wakati tuko kwenye show ilikuwa babu kubwa, ilikuwa FIFA World Cup Trophy Tour.
Yeah.
Ilikuwa bado ndio tumeanzaanza. Nilikuwa na wengine wa majina makubwa kunishinda. Lakini unapata tupata kwenye jukwaa, jamaa wanakunywa Coca-Cola, kumbe si Coca-Cola, wameitiatia vitu na vitu kama hivyo. Sasa vile kipindi kinavyoendelea, mimi nguvu ninayo.
Anaendelea kutransform.
Jamaa anaanza na nguvu, anapanda, alafu anaanza kuzima sasa.
Mzuko anazidi kupanda. Oh, si mzuko.
Wapata jamaa, ushaelewa Clemo, wafika wewe.
Si mzuko unazidi kupanda.
Wapata jamaa yuanza kushushia vile, yuanza kunyenyekea nyenyekea kidogo kidogo, amezima.
Oh.
Hivi unavyozima ni saa 9, jua bado lawaka. Umezima, jamaa amezima kabisa. Na ndio sasa uwanja umeanza kujaa. Sasa kumaanisha kama ni Clemo na mimi nimelemewa, Clemo atasukuma zaidi. Lakini pale awali tulielewana, Clemo pengine alikuwa hela elfu yake 20, mimi na hela yangu 20. Lakini sasa mimi nishalala. Na sasa ile hela nilishaichukua. Sasa Clemo atasukuma masaa zaidi. Sasa kesho kama Clemo ana kazi, mimi ambayo nilikuwa nifanya naye kazi nishamuumiza. Wapata sauti imeenda, amechoka. Alafu kesho Mwende atamuita kazi aseme Clemo is a very slow guy. Hajui kwamba mimi nilimuumiza jana. Ushapata? Ndio maana sitaki hiyo uongo wa mambo mambo.
Kwa ufupi huwa hunywi kazini.
Mimi sinywi, sasa si kazini, hata nyumbani.
Hata nyumbani hunywi.
Yamenishinda. Nimeona mambo ya minazi. Yamenishinda.
Uko unapiga dundu.
Haikuwezi, haiwezi. Kwetu nimeona imetenda jamaa pale nyumbani, na huko ni kwetu tumetenda sana watu wa kwetu. Nakumbuka marehemu babangu hata alipokuwa anaaga alikuwa patani na ndugu yake aliyebakia ambaye ni mjombangu saizi, kwa sababu ya mdundu. Walikuwa wapatani kabisa.
Okay. Kwa hivyo wewe na mambo yale
Mdundo kidogo imekuwa mashaka kwa sababu nimeona yametenda tenda kwetu kwenu. Mimi nasema kama kwetu nyumbani mambo yamekuwa magumu kupitia mambo hayo.
madhara.
Yamekuwa magumu sana. Kwa hivyo kilichomuua babangu na kisiniue.
Okay.
Ushaelewa msemo kama
Okay. Basi maneno ya mwisho mwisho jamani, bwana MC, bwana MC pale.
Niambie.
Unasema ya kwamba sasa kitabu kimetoka, kitabu ambacho
Sasa kinapatikana wapi sasa?
Kitabu kwa sasa tumekuja kugundua kwamba distribution ipo ni shida, lakini tunajaribu sana tuende kwenye mtandao sana, kwenye kurasa zangu kama ya Instagram ambao niko sana pale mc.abel.5, hapo nipo.
Okay.
Ukini DM kuna mrembo ambaye atakupigia simu ambaye ndio anafanya kazi ya customer care. Nimekuja kugundua kwamba kumbe distribution ya kitabu si mchezo. Lakini tunajaribu pia tuangalie kama Textbook Center wanaweza kutustock.
Okay.
Tuko katika mazungumzo hapo. Alafu pia tunaangalia kama tunaweza kuweka kwenye Amazon ama Kindle wiki inayokuja.
Okay.
Ndio kitabu kimechapishwa ama kimepublishiwa last week, tukili launch last week. Hii wiki imekuwa mambo ya kupanga panga tu ndio vitabu viweze kufikia watu. Nakumbuka kuna jamaa paka kutoka Mombasa wamekuwa wakisema na mbona uji Mombasa, mbona kitabu hakijatufikia. Lakini pale kwenye kurasa zenye Facebook pale ambao ni MC Abel, ukija kwenye Instagram mcabel.5 utanipata, na tunaweza kuzungumza kwenye DM jinsi ambavyo kitabu kinaweza kufikia.
Okay.
Naam.
Katika siku za usoni ni kazi hii ya MC bado utaendeleza ama ni mambo yapi ambayo MC Abel ako nayo?
Mambo mengi. Kama nilivyoeleza hapo awali, hicho kitabu tunataka kichangie mojawapo iweze kufundishwa kwenye shule. Kwa kuwa rafiki yangu mmoja alikisoma, mmoja aliyekuwa ananisaidia kufanya editing akaniambia mbona tusikitilt towards public speaking classes. Nikasema mbona si vibaya?
Nice.
Akasema ni vizuri. Nimekuwa na mtu mmoja ambaye nadhani mnamfahamu sana, Robert Burale, ambaye amekuwa akinifunza jinsi ya kufunza watu kuzungumza, ambapo sasa hatujakichangia kwenye hicho kitabu, lakini pengine kitakuleta volume 2.
Absolutely.
Alafu pia volume 2.
Volume.
Alafu tunaomba Mungu sana tukiwezeshwa na tufungue na sisi pia shule ambayo inaweza kufanya usanii uwe very very professional.
Okay.
Yes.
All right. Thank you so much, MC Abel.
Yeah.
Shukrani kwa kuja.
Thank you so much for having us. Asanteni sana.
Yeah, that was a great show. Kuna Mfaransa wetu najua yuko hapa kwa anapiga yule Mfaransa wetu yule.
Ule
Yule wana uja Faransa. Lakini sasa ndio hivyo muda wa uturuhusu.
muda nao umetupatia kisogo.
Haina noma, haina noma. Nashukuru sana.
Tuko mbele pamoja. We wish you all the very best.
Nashukuru sana. Thank you very much Mwende, DJ Ian na Clemo. Asanteni sana kwa kunihave ndani ya studio.
Karibu sana.
Nashukuru sana, mmenipatia such a pleasure to hang out with Clemo, who I follow religiously.
Shukran.
Overdose, dozi
Asante bwana.
And now DJ Ian, you have a new fan.
zote. Hey, sawa, unawacha.
Great music.